Umri huo inatakiwa tufanye kitu gani? Lakini vile vile jambo la pili tazungumzia tauba, masharti yake vile vile, yani masharti ya tauba. Nikianza na jambo la kwanza, Allah tabarak wa taala katika Suratul Mulk ametaja aya ya kwanza kabisa akizungumza akisema, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, amekuwa na baraka, amekuwa mwingi wa baraka yule ambaye biyadihi almulku, mikononi mwake kuna ufalme. Alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yule ambaye ameumba umauti na uhai ili akujaribuni ni nani katika nyinyi atakayetenda matendo yaliyokuwa mema. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala ametanguliza kwanza kujielezea yeye ni mweza, lakini vile vile yeye ndiyo mwenye ufalme, ndiyo mwenye kuweza kila kitu. Lakini vile vile akautaja umauti. Sasa nikisema hivi isikupitikie katika akili yako kwamba sasa huyu bwana mdogo ashaanza kututisha tisha mambo ya kufa hapa. Hapana, simaanishi hivyo. Mwisho Allah tabaraka wa taala akaelezea katika huo umauti amelenga kitu gani. Akasema anataka atuone sisi waja wake ni nani katika sisi ambaye anatenda matendo mema. Kumbe katika kutuumba, baada ya Allah tabaraka wa taala alivyotuumba, alitupatia umri. Katika huo umri utafikia level fulani utakufa. Sasa ataenda kukuona wewe umri wako uliutumia vipi kabla ya kufa. Ndio maana katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akiyataja mambo manne ambayo ataulizwa mja kabla hajapiga hatua yoyote siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tazulu qadamu abdin yawma alqiyama hatta yus'ala an umrihi fima afna au hatta yus'ala an arba. Katika hadithi nyingine imekuja hivyo kwamba haitaondoka nyayo ya mja yoyote, kwa maana kwamba hatopiga hatua mja yoyote mpaka aulizwe mambo manne. Yani hiyo siku ya Kiyama watu tayari washafufuliwa, wametoka katika makaburi yao. Sasa kabla ya kupiga hatua yoyote utaulizwa, nitaulizwa na ataulizwa siokuwa hapa na aliyokuwa hapa, na wote ambao wameshafariki, sote tutaulizwa, kwa maana kwamba waja wote tutaulizwa kuhusiana na mambo manne. Katika hayo mambo manne Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja, lakini mimi nitaenda katika pointi ambayo ndiyo mada yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mpaka mja huyu atakapoulizwa kuhusiana na umri wake, umri wake ameutumia vipi na amechuma kitu gani katika mambo ambayo Allah tabaraka wa taala anayapenda na kuyaridhia, yani katika matendo mema. Sasa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzungumza na kuelezea jambo hilo, tunapata kuona kwamba kumbe kuna umuhimu wa kufanyia kazi na kutumia vyema nafasi ile ambayo Allah tabaraka wa taala ametupatia katika umri. Yawezekana wewe ulioko hapa, mzee wangu, kakaangu, dada yangu, shangazi yangu, una umri ambao pengine mimi mzungumzaji ni mtoto wako labda wa 4 au wa 5 unanizidi. Sasa hebu fikiria umri huo mpaka sasa umechuma kitu gani? Matendo yako ni yapi ambayo ukienda kuulizwa na Allah tabaraka wa taala kuhusiana na umri huo ambao umepewa, utamjibu kitu gani? Lakini vile vile nimezungumza hivi isidhaniwe kwamba pengine wale watakaoulizwa ni wale wenye umri mkubwa tu, kwa mfano ambao nimeutoa. Hapana, hata wewe ambaye pengine utakufa ukiwa na umri mdogo utaenda kuulizwa, kwa sababu watu huwa wanafikiria mara nyingi tunapoenda katika misiba huwa tunauliza amekufa kwa tatizo gani, shida gani? Ukisikia kisukari, Alafu unajitazama katika nafsi yako, mimi sina kisukari, kumbe bado nipo sana. Wakati unapanda hizi mitumbwi yetu hii, unapanda boti, haujui pengine, au nisiseme hilo, basi ngoja niendelee. Kwa hiyo umauti ni kikombe ambacho kila mmoja atakinywa. Kwa hiyo isidhaniwe kwamba ukipewa taarifa ya mtu amekufa kwa kitu fulani ukajiona wewe kwa vile hauna tatizo hilo bado upo sana. Hapana. Muhimu ni kutazama wewe umri wako mpaka sasa ni upi, lakini vile vile umechuma kitu gani katika matendo mema ambayo Allah tabaraka wa taala akienda kuuliza sasa unakuwa na hoja na unakuwa na majibu aliyokuwa sahihi kuhusiana na huo umri wako. Allah tabaraka wa taala anataja mfano wa mtu ambaye tayari alipewa umri, kisha baada ya hapo atamuomba Allah kwamba nirejee mara nyingine. Yani mtu amepewa umri, baada ya hapo ikafika muda wake wa kufa akawa amefariki. Sasa baada ya kuona kumbe kuna umuhimu wa kutumia umri vizuri, na umuhimu huo ni kutenda matendo yaliyokuwa mema, atamuomba Allah tabaraka wa taala amrejeshe japo muda mfupi tu aweze kutenda matendo yaliyokuwa mema. Allah tabaraka wa taala anasema, hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Allah anasema mpaka itakapomfikia mmoja wao umauti, atasema ewe Mola wangu nirejeshe mimi, yani nirejeshe duniani niweze kutenda matendo mema katika yale ambayo nimeacha. Sasa mja huyu anaposema katika yale matendo mema niliyoyaacha, kwa maana kwamba anafahamu kumbe hapa duniani alifahamu kwamba inatakiwa atende matendo mema kwa ule umri ambao Allah tabaraka wa taala amempatia. Mwisho wa siku yeye hakutenda matendo mema na umri wake umeweza kupita. Sasa anamuomba Allah arejee japo muda mfupi tu atende matendo mema ili awe amefaidika na huo umri ambao amepewa na Allah. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratul Mu'minun, anasema innaha kalmatun huwa qailuha, kwamba hilo ni neno tu analisema huyo, kwa maana kwamba hata akirejeshwa wenda asitende ayo matendo mema japo moja. Akirejeshwa akapewa tu japo hata miaka miwili au mitatu, wenda asitende. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anazungumza hivyo kwa kuvunja hoja ya huyo mja ambaye amepewa umri kisha hakutumia umri wake katika kutenda matendo mema, kisha akaomba kurejeshwa. Sasa Allah anasema hilo ni neno tu analisema mtu huyo, hata akirejeshwa hataweza kufanyaje? Hataweza kutenda matendo mema. Sasa Allah anatupa sisi maneno ambayo anatueleza maneno ambayo tumepewa umri pengine bado ni wadogo kabla ya kufikia utu uzima na kukutwa na umauti, yani maana yake kufariki. Anatueleza ya kwamba, na hii ni hoja ambayo ina nguvu zaidi. Allah tabaraka wa taala anasema, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min ansari fama lidh-dhalimina min nasir, katika suratu Fatir aya ya 37. Allah anasema hivi, sikukupeni nyinyi umri ambao ndani ya umri huo kuna mmoja au nyinyi nyote mnaweza mkakumbuka, akakumbuka mmoja wenu, kwa maana kwamba amepewa umri ambao anaweza akakumbuka ni kitu gani anakifanya, si kwamba labda amezeeka sana sasa amefikisha miaka 200 huko, akili zake zimekuwa labda ni kama sasa za kitoto, amekuwa ni bibi kizee au babu kizee, sasa ni wa kuwekwa juani na kutolewa. Hapana, Allah anasema sikukupeni umri ambao Nyinyi mlikuwa mna uwezo wa kukumbuka ndani ya umri huo? Lakini vile vile alikujieni muonyaji, muonyaji ambaye anakuonyeni kutokamana na kufanya matendo yaliyokuwa mabaya ili msiingie moto, msiingie motoni. Lakini vile vile muonyaji huyo akakubashirieni mkitenda matendo mema, mkatumia umri wenu vizuri, ni wapi pa kufikia. Je, hamkupewa umri huo? Allah mwisho anasema fadhuqu fama lidhalimina min nasiri. Sasa kwa vile huko duniani nilikupeni umri, Allah anasema nilikupeni umri ambao mmoja wenu anaweza akakumbuka, ama nyinyi nyote mnaweza mkakumbuka na mkutumia vizuri umri wenu kutenda matendo mema, basi onjeni adhabu na hakuna wa kuwanusuru madhalimu. Ndugu zangu katika imani, tukumbuke kuweza kutumia vizuri umri wetu katika kutenda matendo yaliyokuwa mema. Allah tabaraka wa taala anasema faman wajada khairan falyahmad lillah waman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsa, yoyote ambaye atapata siku ya kiyama mbele ya Mola wake jambo ambalo ni la kheri. La kheri ni lipi ambalo sisi tunalitarajia? Si ni pepo? Falyahmadillah, basi amshukuru Allah. Kwa sababu gani? Alitumia umri wake katika kutenda matendo yaliyokuwa mema, alitumia umri wake vizuri. Waman wajada ghaira dhalika, na yule ambaye hatopata hivyo, yani kinyume chake, basi asimlaumu yoyote, bali ailaumu nafsi yake. Nilivyosema, ama Allah tabarak wa taala aliposema hivi kwamba asimlaumu yoyote bali ailaumu nafsi yake, kuna dhana ambayo inatembea, ambayo imeenea. Kila kosa tunasema sheitani amenipitia, sheitani amenipitia. Tunaamini ni kweli sheitani ni adui wetu, na aliweka ahadi mbele ya Mola wetu kwamba mimi kwa vile umenifukuza katika rahma zako, sasa hawa waja wako nitahakikisha mmoja baada ya mwingine nitawapoteza ili nipate kundi la kuingia nalo motoni. Sasa katika suratu Ibrahim Allah tabaraka wa taala anasema akizungumza baada ya watu kuhukumiwa, sasa wa peponi wameishaingia peponi na wa motoni tayari wameingia motoni. Watu watamfata huyu Ibilisi sheitani, watakuwa namlalamikia, wewe ndio umetupoteza, wewe ndio uliniambia mimi niende kupiga kamari, niende kufanya hivi, niende kuzini, niende kuiba, niende kufanya hiki. Mimi wewe ndio ulituambia tumshirikishe Allah, wewe ndio ulitupambia mambo fulani fulani ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Sasa watu watakuwa wanamlalamikia huyo sheitani. Huyo sheitani atajibu nini? Tusikilize vizuri hapa. Adui wetu huyo, hiyo siku sasa atatugeuka baada ya sisi kupewa umri ambao ilikuwa inatakiwa tutende matendo mema. Mwisho wa siku tunaanza kumsingizia yeye baadhi ya mambo ambayo tunasema yeye ndio ametupelekea kuweza kutenda matendo mabaya. Sasa na yeye baada ya hukumu kupita anaanza kusema yafuatayo: waqala shaytanu lamma qudhiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi. Na sheitani atasema baada ya kuhukumiwa jambo, wa peponi tayari wameshaingia peponi na wa motoni wameshaingia motoni. Na watu baada sasa ya kumzunguka na kuweza kumlaumu, wewe ndio ulitupoteza, anasema inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqi, hakika Allah Mwenyezi Mungu alikuahidini nyinyi waja ahadi iliyokuwa ya kweli. Alikupeni umri kisha akakuambieni mtende matendo yaliyokuwa mema katika umri huo, na akakuahidini ahadi iliyokuwa ya kweli. Ni ahadi ipi hiyo? Inna lilmuttaqina mafaza, kwamba wale wacha Mungu hakika wao ni wenye kufaulu. Hiyo ndio ahadi Mola wetu ametuahidi kwamba ufaulu upi atatupatia pepo. Kumbe Allah tabaraka wa taala ametuahidi hivyo.
Sasa sheitani anawaambia waja, Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ya kweli, wa wa'adtukum waqala shaytani lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum. Hakika Mwenyezi Mungu alikuahidini ahadi ilikuwa ya kweli, lakini nyinyi sasa mkaenda kinyume na ahadi hiyo. Wama kana li alaykum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum li, illa an da'awtukum fastajabtum li. Na shetani sasa anasema mimi sikuwa na uwezo na matashi ya kukuvuteni nyinyi kufanya matendo yaliyokuwa mabaya na kuweza kutumia umri wenu vibaya. Mimi sikuwa na uwezo huo, isipokuwa mimi nilichokuwa nakifanya sasa ni kushawishi. Illa an da'awtukum fastajabtum li, isipokuwa mimi nilikuiteni tu kisha nyinyi mkanijibu. Unapopigiwa hodi una uwezo wa kumkaribisha huyu aliyopiga hodi au usimkaribishe, maamuzi ni yako. Unapoitwa una maamuzi ya kuitika au usiitike, si ndio hivyo? Kwa hiyo una khiari wewe ya kuchagua uitike ama usiitike. Sasa huyu sheitani Ibilisi anatuambia na anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu aliwaahidini ahadi ya kweli, na mimi sikuwa na uwezo wa kukuvuteni kwa kuwa sina nguvu hizo, isipokuwa mimi nilitumia tu ushawishi. Nilikuiteni katika njia yangu kwa kuwa na mimi niliingia na huyu Mola wenu ahadi. Ahadi ipi? Yeye alinitoa katika rahma zake, alinifukuza, ikaonekana mimi sasa ni mwanalaana, nimelaaniwa. Sasa kwa vile yeye alinifukuza na mimi nikaingia ahadi na yeye kwamba hao waja wako ambao wako duniani nitahakikisha mmoja baada ya mwingine nitawapoteza nipate kundi. Sasa na mimi naye nilikuwa kwenye ushawishi wangu ili nipate kundi, na nyinyi pia mkahalifu ahadi ya Mola wenu. Sijui kama nafahamika ndugu zangu. Sasa baada ya kuzungumza hivyo, ikaonekana ni kwamba huyo Ibilisi sheitani yeye anachokitumia ni ushawishi tu, na ndiyo maana wale wote ambao tayari ameisha washawishi katika mambo yoyote ambayo wewe unayafahamu, pigia mifano, Mwenyezi Mungu ameyakataza, Ibilisi hana muda nao tena, anakutafuta wewe ambao uko kwenye saumu, ambaye uko msikitini, ambaye unajifanya mcha Mungu mcha Mungu, anakutafuta wewe kwa sababu wale tayari aishapata kundi lake. Sijui kama nimefahamika. Sasa baada ya kuzungumza hayo, ikiwa mja sasa umeshajijua kwamba kumbe huyu sheitani alichukua ahadi na Mola wetu kwamba atatupoteza aweze kupata kundi, mwisho wa siku Allah tabaraka wa taala akaweka mlango ambao sasa mja baada ya kujijua kwamba amefanyaje, amepata hasara baada ya kupotezwa na sheitani, lakini vile vile baada ya kujua kwamba ametumia umri wake vibaya, hakutenda matendo mema. Sasa Allah tabaraka wa taala akaweka mlango huu ambao ni mlango wa kutubia. Sasa ujivue katika ahadi ya sheitani ili uingie katika ahadi ya Tutazame ni nini tauba. Maana yake ni kujivua kutokamana na maasi ambayo ulikuwa unayafanya, sasa unamrudia Mola wako. Kwa lugha fupi ni kwamba unajivua katika vishawishi vya sheitani ambavyo tayari ushajijua kwamba umo, na unajivua kutokamana na kule kutumia kwako umri vibaya, tayari ushajua. Sasa umri uliobaki mchache huu unamrejea Mola wako ili uingie katika ahadi ambayo Mola wako ama Mola wetu alituahidi. Sijui kama nafahamika wazee wangu. Sasa katika masharti hiyo tauba yenyewe kumrejea Mwenyezi Mungu, kuna masharti ambayo inatakiwa uyafanye uhesabike sasa wewe umetoka katika vishawishi vya sheitani na umeingia katika ahadi ya kutekeleza hatua ya kuweza kupata ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu ametuahidi sisi, Allah tabaraka wa taala. Sharti la kwanza tutaanza nalo. Sharti la kwanza katika kujivua sasa katika maasi, ili uweze kutenda matendo mema na kuutumia umri wako vizuri, na umri uliobaki uweze kunufaika nao mpaka pale unapokutana na Mola wako, ionekane sasa wewe ni mja ambaye ulijitambua na ukamrejea Mola wako.
Sharti la kwanza ni al-ikhlasu lillahi, ni kutakasa nia kwamba sasa unajivua kutokamana na maasi ambayo ulikuwa unayafanya. Kutakasa nia unafanya kwa ajili ya kuingia katika ahadi ya Allah tabaraka wa taala, ili akuepushe na moto, akuingize peponi. Ndiyo ahadi hiyo. Na usifanye hivyo kwa sababu labda kuna ndugu, wana ukoo, majirani, marafiki watakuona kwamba fulani hivi na hivi. Usifanye kwa ajili yao, yani kujionyesha. Au ukishatubia sasa pale, ukishajivua ukatembea mtaani ukachukua kipaza ukaanza jamani mimi sasa hayo mambo tena basi. Ufanye kwa ajili ya Mola wako, na mabadiliko yako watayaona watu. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah tabaraka wa taala anasema fanyeni nyinyi, fanyeni, wala msitake kwa maana kwamba yani muonekane na nini. Nyinyi mkishafanya Allah anaona, mtume wake vile vile na waumini Waislamu ndugu zenu watafanya. Kwa hiyo ufanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sharti la kwanza hilo. Sharti la pili kwa haraka haraka ni kujutia. Ni kujutia kwa yale ambayo umeyafanya. Sio unafanya sio unatubia, unajivua katika maasi alafu kana kwamba katika moyo wako una kama kafula fulani hivi, lakini nilifaidi, nilifaidi faidi sana. Hapana. Ujutie kile ambacho ulikifanya. Baada ya kujutia, hilo ni sharti la pili. Sasa utaingia katika sharti la tatu, nalo ni kujivua moja kwa moja, atarku tarkul maasiya fil hali, yani kuacha maasiya moja kwa moja. Usifanye, yani usijivue alafu ukasema ngoja nisubiri tu aka kamwezi huku kamwezi mtukufu aka kapite, alafu nitaendelea, nitamuita yule kidosho wangu, au nitarejea kwenye kamari, au nitamwibia tena bosi mambo ya uvuvi na nini, akiniambia njoo ulete mzigo, mimi nitaenda kupaki sehemu nitauza, alafu nitaleta huku. Ujivue moja kwa moja, si kwamba sasa hapa tumefunga giza, tukifungua giza tu nitaendelea na mambo yangu. Hapana, ujivue moja kwa moja kutokamana na maasi hayo, na uazimie kufanyaje? Kutokuyarudia. Kuazimia ndilo sharti ambalo ni la nne. Baada ya kujivua sasa uazimie moja kwa moja kutokurudi katika maasi. Naam. Uazimie moja kwa moja kutokufanyaje? Kutokurudia hayo maasi. Na sharti la tano na la mwisho, ufanye hiyo tauba kabla ya umauti haujakufika. Sio sasa uko hospitali pale, unaona kabisa madokta wanasema huyu bwana huyu haponi. Huyu haponi huyu, hamna jambo hapo, huyu haponi. Tufanye tu taratibu hapo. Sasa ukishasikia vile ndo unaanza yeye Mwenyezi Mungu najutia sijui hali ya kuwa una afya njema inatakiwa ndio ufanye masharti haya. Lakini vile vile kabla akija kufika kiyama, ujivue kutokamana na maasi haya. Hapo sasa ukishafata masharti haya utakuwa umehesabika wewe umejivua kutokamana na vishawishi vya sheitani na umeingia katika hatua ya kuweza kutekeleza, kuweza kupata ahadi yake Allah tabaraka wa taala ambayo ametuahidi sisi waja wake. Nadhani nitakuwa nimefahamika kwa yale ambayo nimeyazungumza. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa ni miongoni mwa wenye kusikiliza na kufuata yaliyokuwa mema. Muda wangu umeisha. Shukran, jazakumullahu khair wa barakallahu fikum.